Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe. Kama kuna kitu ambacho sasa hivi jamii ya Mlima Kenya, ndugu zetu, dada zetu, mama zetu na baba zetu wa Kikuyu wanachukia, ni mtu aweze kuonekana kwamba anatumiwa na William Ruto. Kama kuna kitu ambacho Mlima Kenya inachukia sasa hivi ni usaliti, ni uweze kuonekana ukifanyia William Ruto kazi. Mbona ninazungumza hivyo? Relax nikuelezee. Mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba ameweza kusomewa vikali kwenye mitandao ya kijamii mpaka ikabidi akatoroka kutoka X. Yani akatoroka kutoka Twitter, yani akatoroka kutoka TikTok, mahala ambapo alikuwa live akijaribu kuzungumza na wananchi. Wananchi ambao walikuwa na machungu walimsomea wakimwandikia maneno kwamba yeye ni msaliti. Je, Gathoni Wamuchomba ni msaliti kivipi? Kwa sababu tangia last year nimekuwa nikimuona akiwa upande wa opposition. In fact, she was among those people ambao walikuwa wanamtetea Rigathi Gachagua asiondolewe mamlakani, impeachment isipite. Sasa hivi anakimbizwa na wananchi. And furthermore, alikuwa upande wa TikTok live, ikabidi akazima hiyo live. Angalia jinsi ambavyo wananchi walikuwa wanamleta mbio. Wewe soma hizo comments. Soma hizo comments.
Hi, good people. I've seen a lot of you on my inbox trying to ask me my views and my opinion regarding the new compensation framework that was proposed by President Ruto and was established on the 8th of August 2025 with an aim of compensating both the civilians and the police who were injured and murdered during the 2025-2024 political unrest and economic protests. This is my view. The framework that was done and proposed through a presidential proclamation to me is irregular, unconstitutional, and should be disbanded. Not because we are not human enough to feel for the families that require to be compensated, but we think to close the chapter once and for all, we need to be fair to everybody.
So ni kitu gani hichi ambacho kiliweza kusababisha mpaka wananchi kutoka eneo la Mlima Kenya wanamkimbiza Gathoni Wamuchomba hivi? Hapo jana siku ya Jumapili tarehe 14 Septemba mwaka 2025, Gathoni Wamuchomba aliweza kuelekea nyumbani kwao kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Bwana Kimani Ichungwah kuenda kumpea pole kwa kupoteza baba yake mzazi Bwana Ichungwah ambaye aliweza kuzikwa hii leo siku ya Jumatatu tarehe 15 Septemba mwaka 2025. Alipoweza kufika pale, of course, unajua wanasiasa wao hawakosani. Hata niliona akina Karungo Watawa walikuwa pale na sio jambo baya. So akafika pale akamfariji ndugu yake Kimani Ichungwah. Lakini sasa Kimani Ichungwah aliposimama kumsifia Bi Gathoni Wamuchomba, Ichung'wah aliweza kuzungumza kwa lugha ya nyumbani. Dada zetu, ndugu zetu, baba zetu, mama zetu kutoka eneo la Mlima Kenya wanaelewa hili. Aliweza kuzungumza kwa lugha ya nyumbani kwamba Gathoni Wamuchomba ni rafiki yake wa karibu sana na amekuwa akimweleza Bwana Kimani Ichung'wah ni kitu gani ambacho mrengo wa upinzani wanapanga. Yaani ni short, Gathoni Wamuchomba is my friend, huwa ananijulia hali na ananijulisha upande ule mwingine vile kuko. Huyo ni Kimani Ichung'wah aliweza kusema kipindi ambapo Gathoni Wamuchomba alipoweza kumtembelea. Sasa ujumbe huu ambao Bwana Kimani Ichung'wah aliweza kuutoa umeweza kufanya wananchi wamekasirika sana, haswa kutoka eneo la Mlima Kenya, wakiwa wanamuita Bi Gathoni Wamuchomba kwamba yeye ni msaliti wa jamii ya eneo la Mlima Kenya kwa sababu anafanya kazi na William Ruto. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Ni wangapi ambao wananielewa? Nyosha mkono au weza kucomment ninakuelewa. So baada ya ujumbe huu kutoka kwake Kimani Ichung'wah, wananchi wamesema kwamba Gathoni Wamuchomba licha kwamba anaonyesha kwamba yuko upande wa upinzani, wameweza kuunda kamrengo kao ambako kanaitwa Kenya Moja, wakijumulisha viongozi kama vile Edwin Sifuna, Caleb Amisi na viongozi wengine na Gathoni Wamuchomba, wanaonekana kwamba they are project. Wao ni project ya William Ruto kuweza kusambaratisha muungano wa upinzani na kuweza kusambaratisha kura za upinzani. Even Babu Owino yuko kwenye hicho kikundi cha Kenya Moja. Sasa Gathoni Wamuchomba anaonekana kwamba ni msaliti, and that is the reason as to why sasa hivi ukiingia kwenye mtandao wa kijamii Gathoni Wamuchomba analetwa mbio kwa sababu anaonekana kwamba ni msaliti. Imebidi Gathoni Wamuchomba baada ya kuweza kufukuzwa na wananchi kutoka upande wa TikTok, mahala ambapo alikuwa live, imebidi akuje kwenye mtandao wa Facebook aweze kuvunja ukimya, lakini cha kushangaza alifunga commenting section. Kitengo cha comment section alifunga ili wananchi wasimutusi, wananchi wasimueleze ukweli jinsi ambavyo wanasema kwamba yeye ni betrayer, ni msaliti wa jamii ya Mlima Kenya. Gathoni akaja akapost hivi, "Gossiping only reveals the truth about who you are. You are not fulfilled, so you wish many successful ones join your world. So you gossip about them to try and bring them down." Hapa ninajua ujumbe huu anauelekeza moja kwa moja kuelekea kwa mrengo wa Rigathi Gachagua. Nitakueleza kwa nini. Gathoni anasema hivi kwamba kusengenya mtu kunaonyesha jinsi ambavyo ulivyo. Haujaweza kutosheka, na hivyo basi unataka wale ambao wamekuwa successful waweze kuingia upande wako. Upande gani? Wa Rigathi Gachagua. So unajaribu kuwasengenya na unajaribu kuwaleta chini au kuwaangusha. Sasa mimi nashangaa Gachagua ameweza kumsengenya kivipi kipindi ambapo Ichung'wah peke yake ndiye aliweza kuvunja ukimya akasema kwamba Gathoni ni rafiki wake na amekuwa akimueleza upande ule mwingine wanapanga nini. Kumaanisha Gathoni Wamuchomba ndiye amekuwa akipeana information ya mrengo wa upinzani kuelekea kwa serikali. Leo wanapanga hii, kesho wamepanga hii, kesho wamepanga lile. And that is the reason as to why wananchi wanamleta mbio kwamba yeye ni msaliti, amekuwa akitumika na William Ruto ili kupeana ujumbe wa mrengo wa upinzani wanapanga lipi. Ninakumbuka Karungo wa Thang'wa aliweza kipindi kimoja aliweza kukuja kwenye mitandao ya kijamii, haswa mtandao wa X, akauliza hivi, mbona mikutano ya Kenya Moja ambayo inaongozwa naye Babu Owino, inaongozwa naye Edwin Sifuna, inaongozwa naye Gathoni Wamuchomba, vile vile inaongozwa naye mtu ambaye anaitwa Caleb Amisi, mbona wao wakifanya mikutano hawarushiwi tear gas? Lakini kipindi ambapo mrengo wa Rigathi Gachagua ukifanya ziara eneo la Mlima Kenya wanapigwa tear gas. Karungo wa Thang'wa aliweza kuchapisha hivi kipindi ambapo mtu mwenye anaitwa Gathoni Wamuchomba, Babu Owino, Caleb Amisi pamoja na Edwin Sifuna walikuwa na mkutano upande wa Githunguri siku tatu ambazo zimeweza kupita. Seneta Karungo wa Thang'wa akaweza kumwambia Omwami, karibu tena Kiambu, no tear gas, no stones, no broken windscreens. Mimi na your colleagues Methu, Nyutu, Murango and Seki, we are always served tear gas and smashed window screens whenever we try to have a such gathering as you had, bila kutaja mtu, naona project mahali. So Bwana Karungo wa Thang'wa akasema kwamba naona hii Kenya Moja ambayo iliweza kuundwa naye Edwin Sifuna, Gathoni Wamuchomba, Babu Owino, Caleb Amisi na viongozi wengine ni mrengo ambao uliweza kuletwa ama ni mrengo ambao unatumika na serikali. Wajifanye kwamba wao hawaungi serikali mkono, lakini wanapewa pesa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasambaratisha mrengo ule ama wanasambaratisha kura ambazo mrengo wa upinzani wangepata katika uchaguzi ujao. Na watu wengi wamekuwa wakiuliza hivi, mbona mikutano ambayo Gathoni Wamuchomba anaandaa unakuta kwamba hema ambayo anafanyia mikutano iko na bendera ya Kenya, kumaanisha kwamba ule mkutano umedhaminiwa na serikali. Yes, kuna hiyo hema ambayo iko na colors za bendera ya Kenya. Sasa kitu hicho ndicho kimeweza kufanya wananchi wakaweza kupandwa na mori, wakaongeza na yale maneno ambayo yaliweza kutamkwa na Bwana Kimani Ichungwah. Wamemwambia Gathoni Wamuchomba, wewe ni project ya William Ruto ambayo inatumika kuweza kusambaratisha kura za mrengo wa upinzani. Tumekwisha kujua mapema sana. Sasa kitendo hicho kimeweza kukasirisha Gathoni Wamuchomba, akaja akaandika ujumbe ambao niliweza kuwasomea, akasema kwamba anapigwa vita kwa sababu amekataa kujoin ule mrengo wa Rigathi Gachagua na sasa wanataka kumwangusha. Je, kulingana na wewe, kulingana na haya ambayo tumeweza kuyazungumza, unahisi kuwa Gathoni Wamuchomba ni project ya William Ruto? Je, wewe unahisi Gathoni Wamuchomba ni project ya William Ruto? Sema nasi. Narejea na mengi tena zaidi. God bless you, God bless Kenya. Asanteni sana.